Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, "Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi wa Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, basi leo ni sherehe kubwa katika kanisa letu, sherehe ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu, ambao ni ukamilifu wa ahadi ya Yesu Kristo na ndio mwanzo wa kanisa. Pendwa, tamaa ya mali, cheo, madaraka mara nyingi ndio chanzo cha migogoro mingi katika familia, katika jumuiya, mahali pa kazi. Lakini migogoro hiyo tutaweza kuimaliza namna gani? Ni pumzi ya Mungu tu inaweza kutupa huo uhai na kuweza kuondokana na hali hiyo ya machafuko na migogoro. Migogoro huleta vita, chuki binafsi na mauaji. Basi leo katika furaha hii kubwa ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu, kwa kujiandaa vyema na kupokea ahadi hiyo ya Yesu Kristo, basi ambaye atakuwa msaidizi wetu wa kudumu katika maisha yetu na utume wetu. Yeye ndiye anayeweza kutuingiza katika kweli yote. Yeye ndiye anayeweza kutusaidia kuweza kufahamu na kuelewa mafundisho yote ya Yesu. Ndiyo maana alitupangia mitume, na sisi sote hatuwezi kuyastahimili yote wala kuyaelewa mpaka hiyo nguvu ya kutoka juu, yaani Roho Mtakatifu. Na leo tunatambua kwamba ni siku ya 50 tangu ufufuko wa Bwana ya Pasaka. Ndio utimilifu wa ahadi hiyo ya Yesu Kristo, ujio wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, katika Agano la Kale waliadhimisha hiyo siku ya 50 ya Pentekoste baada ya kuvuka bahari ya Shamu na kufika kwenye mlima wa Sinai ambako walipewa mwongozo, yani amri ya kuwasaidia kuishi maisha yao mpaka kuingia nchi ya ahadi. Mitume basi walipewa nguvu ya kuendeleza utume wa Yesu katika utendaji wao, na hiyo nguvu ni kwa kila mmoja wetu. Wote tunatambua kwamba mti hujulikana kwa matunda yake. Hazina bora ya moyo hutoa mambo mema, lakini hazina mbaya ya moyo hutoa mabaya. Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha kila kitu.
Katika Injili mvumo, ndimi za moto, ngurumo, basi mawingu. Katika Agano la Kale tunajua. Basi sauti hiyo kubwa iliposikia katika Agano la Kale, watu walitetemeka na kuogopa. Musa alipokwenda kuongea na Mungu. Na siku ya Pentekoste basi tunarudishiwa ile amani ambayo ilitoweka kwa mitume kutokana na kifo chake Yesu. Walikuwa na mjao hofu walipofungia ndani. Ka Yesu alipokuja milango ilifungwa, basi anawaletea amani. Ujio wa huyu Yesu, milango imefungwa, inaonyesha nini? Uwezo wake Kristo. Lakini tukisoma katika Agano la Kale, watu wale ambao walikuwa wamepata maendeleo makubwa, basi walikuwa taifa moja tu, waliingiwa na kiburi cha kujenga mnara mpaka kufika kwa Mungu, na Mungu akaona basi watu hawa wameleta kiburi, wamesema tujenge mnara mpaka juu ili tujipatie jina. Kiburi ndio mwanzo wa dhambi. Na Mungu alishuka na kuwachafulia lugha wasielewane. Basi huo mnara wa Babeli ukabaki magofu mpaka leo. Pendwa, basi majivuno na dhambi si ndio mwanzo wa mafarakano, vita, mauaji, kutoelewana. Tunaalikwa basi siku ya leo, siku ya Pentekoste, ambayo Mungu anarudisha tena ule umoja wa watu waliokuwa wametawanyika, wakusanya watu wa makabila na taifa na lugha mbalimbali, waweze basi kuwa na maelewano na umoja tena. Kusikia kwamba watu waliwasikia mitume wakinena katika lugha zao wenyewe, maana ya kunena. Manake karama zilizojaliwa na Mungu ni kwa ajili ya watu wote, sio zetu binafsi. Tazama hata katika maisha tu ya kawaida, mtu ananunua gari, labda lina siti tano hivi. Siti ya mwenye gari ama dereva ni ngapi? Ni ngapi? Moja. Zingine zote wanakaa watu wengine. Hata bodaboda, basi bajaji, dereva, nyingine ni za wengine. Ndivyo ilivyo na karama za Mungu. Unapopewa karama si kwa ajili yako, si kwa ajili ya sifa na utukufu wako, kwa ajili ya kuhudumia, kwa ajili ya kujenga kanisa, kujenga familia, jumuiya, jamii inayokuzunguka. Basi pendwa, Yesu Kristo aliyetuahidia huyo Roho Mtakatifu anapokuja katika siku ya Pentekoste, anawavuvia mitume, anawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, mtakaowafungia wamefunguliwa. Basi kwa wana wa Israeli walielewa kweli kwamba basi mtu ambaye anatenda maovu yanasababishwa na pepo aliye ndani mwake. Ili kutolewa huyo pepo, walipaswa huyo mtu apuliziwe ndani yake, kumtoa huyo pepo mwilini. Ndiyo maana tulisikia katika Injili aliwapulizia na akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea wameondolewa, mtakaowafungia dhambi.
Wengine aliwafanya kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine waenezaji wa Injili, wengine wachungaji, wengine walimu. Na wewe jiulize, una lugha gani na unaitumiaje? Basi wapendwa, Pentekoste ndiyo mwanzo wa kanisa na matokeo ya Yesu mwenyewe kutupatia huyo Roho Mtakatifu, ujio wa huyo Roho Mtakatifu katika hali ya upepo wa nguvu, ndimi za moto zilizomkalia kila mmoja, inatuunganisha sisi wote, inarudisha ule utengano wa Babeli waliojawa na majivuno na wivu. Roho Mtakatifu anawakusanya watu wa mataifa yote. Hiyo lugha tuliyosikia mitume wakiongea na kila kabila na jamaa na taifa waliosikia, tunaweza kuleta mfano wa mgeni ambaye hajui hata lugha yako, amekuja kwenye familia nyumbani kwako. Unapomtendea jambo, mambo mema, hata kama haelewi unachosema, anaelewa ni upendo. Ndio ile lugha iliyofahamika na yule mtu aliyeangukia kwa majambazi. Walikuja wanasheria, walimu, walimpiga, lakini Msamaria mwema alimhurumia na kumbeba katika punda na kupeleka nyumba ya wageni na kumlipia gharama. Ndio maana unapomtendea jambo mtu ambaye hakufahamu, hukufahamu, anashangaa, huyu mtu amenitendea wema namna hii, wala sio ndugu yangu wala hanijui. Hiyo ndiyo lugha inayofahamika kwa watu wote, upendo. Upendo tu unafahamika na kila mtu wa kila lugha, wa kila jamaa na taifa. Basi wapendwa, dunia yetu hii ambayo imejaa maendeleo makubwa ya sayansi, teknolojia, mitandao, basi lakini unakuta imegawanyika sana, watu hawaaminiani, wanatumia hata hiyo mitandao vibaya. Naongea naye mtu anasema niko hapa tu jirani, yuko mbali, masafa marefu. Watu hawaaminiani katika mataifa, wanasema hivi lakini ndani wanatenda kinyume kabisa na kujihami kila mtu. Hii ndiyo dunia ya maendeleo, lakini pasipo Roho wa Mungu tutabaki tuna hizo chuki na wivu na kiburi na mashindano na vita na maangamizi ya uhai ambao ni zawadi ya Mungu. Basi tunaalikwa kweli kuweza kuomba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itushukie kila mmoja wetu, ili tuweze kweli kumtambua Mungu na kuishi kadiri ya maelekezo yake. Kubali basi huyu Roho Mtakatifu aweze kuwafungua wale wote waliofungwa, wenye vizuizi kwa sakramenti za kanisa, wanaoishi uchumba sugu, wenye vikwazo mbalimbali, walioasi imani, jumuiya, kanisa. Roho Mtakatifu awaguse waweze kujitambua na kuondokana kwa siku zote hizo 49 za novena ya Noeli, tulikuwa tukijiandaa kwa ajili ya sherehe hii kuu, mwanzo wa kanisa. Mungu basi anayetakatifuza kanisa linalokuwepo katika kila kabila, jamaa, lugha, taifa, kwa njia ya Roho Mtakatifu, anayewajalia watu vipaji na karama mbalimbali, wenye kumwamini Kristo. Wapendwa, ujio huo wa Roho Mtakatifu uwe mwanzo mpya kwa kila mmoja wetu. Sherehe hii ya Pentekoste mwaka huu, ya kale basi yapite kweli, yote yawe mapya, kama ilivyotokea kwa kanisa la kwanza. Roho Mtakatifu huyu ambaye ni nguvu, ndiye mfariji, ndiye Ndiye mleta umoja, mleta haki na upendo. Basi amjalie kila mmoja wetu. Yeye ndiye anayetusaidia hata katika udhaifu wetu. Niwatakie nyote heri na baraka kwa sherehe hii kubwa, ujio wa Roho Mtakatifu na mwanzo wa kanisa. Roho Mtakatifu amuongoze kila mmoja wetu kuishi katika upendo, amani, haki, uelewano. Msifu Yesu Kristo. Herini kwa sherehe ya Pentekoste. Niwaalike tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ametupatia na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana aliyetoa atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, alinena kwa manabii. Nasadiki kwa Batizo moja takatifu Katoliki na mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakasema matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Tuombe.
Tunawashukuru Jumuiya Mtakatifu Marko Mwinjili kwa kufanya usafi wiki iliyopita. Wiki hii ni zamu ya Jumuiya Mtakatifu Maria Alacoque. Wajiandae Jumuiya Mtakatifu Maria Goretti kuabudu Ekaristi Takatifu. Tunawashukuru vyama, vikundi na mashirika ya kitawa kwa kuongoza novena ya Roho Mtakatifu. Watakaoongoza kuabudu wiki hii ni shirika la Bikira Maria. Wajiandae wana Karismatiki Katoliki. Matoleo mbalimbali wiki iliyopita. Sadaka ya Jumapili ilikuwa ni 3,653,500. Mchango wa pili ilikuwa ni 1,771,000. Katikati ya wiki ilikuwa ni 1,056,150. Ukumbi ilikuwa ni 3,800,000. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Ndugu Jeremia Serekuzi bin Lazaro Faida na Mama Veronica Kiasile Amri wa Nyata Kubwa Mwanza anataka kufunga ndoa na Victoria Monya binti Wilson Faru Mushi na Mama Evelina Mwanju Mboba wa Majili Manyoni, wote wanaishi Mage Dodoma. Ndugu Deogratias Mapendo bin Alois Kisaka Kiria na Mama Veronica Maka Masawe wa Marangu Kilimanjaro anataka kufunga ndoa na Evita Mkaliziki binti Daudi Shabani Mushi. Ndugu Matiasi, kwa mara nyingine, ndugu Matiasi Fadhili bin Konstanti Masawe na Mama Eunike Kristosia wa Mabawa Tanga anataka kufunga ndoa na Rehema Mushi binti Nola Mushi na Mama Clement Mugase wa Mwika Kilimanjaro. Kwa sasa wote wanaishi Mchuka Dodoma. Kwa mara nyingine ni kati ya ndugu Mikaeli Chota binti Jackson Machela na Mama Esterina Kisenga wa Makole Dodoma anataka kufunga ndoa na Happy binti Benani Kwela na Mama Agnesi Chanai wa Mbinga, wote wanaishi Dodoma Makole. Kwa mara ya pili ni kati ya ndugu Jazumbi Kasili Kwinjiwa na Dativa Edward Sylvester Nyamwihula. Kwa mara ya tatu iko kwenye ubao wa matangazo. Ziara wa viongozi wa halmashauri ya walei parokia tarehe 1 mwezi wa 6 2024, Maria mama wa Mungu. Tarehe 8 mwezi wa 6 2024, Yohana Mtume Mwinjili. Ratiba ya kuongoza Rozari Takatifu: Jumatatu, shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Jumanne, Karismatiki Katoliki. Jumatano, Kwaya Mtakatifu Cecilia. Alhamisi, WAWATA. Ijumaa, Neokatumenato. Jumamosi, shirika la Bikira Maria. Jumapili, shirika la Utatu Mtakatifu. Tangazo la elimu. Mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu Katoliki Dodoma anawatangazia waamini wote nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza 2025 katika seminari ndogo ya Mtakatifu Agustino Bihawana. Fomu zinapatikana ofisi ya halmashauri ya walei parokia. Shukrani kwa familia, jumuiya na mtu mmoja mmoja kwa kuchangia uwekezaji wa kupaving mitaro ya maji barabara ya kuingia kanisani hadi kwenye geti la uaskofu. Muumini mmoja 150,000. Familia ya Janet Clemens 200,000. Jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei 135,000. Jumuiya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba 110,000. Jumuiya ya Maria Mama wa Mungu 62,000. Muumini mmoja 50,000. Juma ya Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.